Mfumuko wa bei wa taifa kwa kipimo cha mwaka unapima kiwango cha kasi ya mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma zote zinazotumiwa na kaya binafsi. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2019 umeongezeka hadi asilimia 3.7. Nitarudia hapo. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2019 umeongezeka hadi asilimia 3.7 kutoka asilimia 3.5 kwa mwaka ulioishia Mei 2019. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2019 imeongezeka ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2019. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 117.3 mwezi Juni 2019 kutoka 112.81 Juni 2018. Nitarudia. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 117.03 mwezi Juni 2019 kutoka 112.81 mwezi Juni 2018. Ndugu waandishi wa habari, kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2019 kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi cha mwaka ulioishia mwezi Juni 2019 zikilinganishwa na bei za mwaka ulioishia Juni 2018. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei mwezi Juni 2019 ni pamoja na unga wa mahindi kwa asilimia 3.6, unga wa ngano kwa asilimia 4.4, mtama kwa asilimia 4.9, samaki wabichi kwa asilimia 27.3, dagaa kwa asilimia 16.6 na viazi mviringo kwa asilimia 18.8. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei mwezi Juni 2019 ni pamoja na diesel kwa asilimia 11.4, petroli kwa asilimia 4.9, gharama za kulala kwenye nyumba za wageni kwa asilimia 5.8 na vitabu vya shule kwa asilimia 2.4.